Spotlight.
Okay, so we are right back in the building na mgeni wetu wa leo ni moja kati ya meneja ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa wasanii, ana mchango mkubwa sana kwa wasanii wengi, amewa-inspire watu wengi sana kufanya music, amewasaidia watu wengi sana kuwa wasanii wakubwa na sasa hivi wana majina yao na nini. So leo tuko naye Mkubwa Fella. Baba, karibu sana sana kwenye Spotlight, moja kati ya legendary kabisa meneja ambaye umefanya vitu vingi sana. Sasa Mkubwa Fella, umewasaidia wasanii wengi sana kuchonga barabara zao na kuhakikisha ya kwamba wanakuwa mastaa, wanakuwa wakubwa na wanafanya vizuri, na mpaka sasa hivi majina yao ni makubwa sana hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. So tutamani utuambie, unajua kipindi chenu ninyi kidogo mameneja mlikuwa wachache sana, yaani unajua kabisa fulani ni meneja, fulani ni meneja, lakini kipindi hichi cha sasa hivi kila mtu ni meneja. Yaani asilimia kubwa ya watu wanajiita mameneja na wanameneji wasanii pia. Sababu niambie, ili ongezeko la mameneja unafikiri linasababishwa na nini?
Mimi naamini mameneja sio wengi, ila ninachoamini mimi wasaidizi wa wasanii, au kuna lugha moja wenyewe wanatumia sasa hivi vilamba, au kuna lugha nyingine monitor. Manake yule meneja hawi meneja tupu, unasikia mtu anamsumbua mpaka bwana, niletee nguo yangu, niletee perfume yangu, niletee nini. Sio meneja. Meneja huwezi ukawa niletee nguo yangu au niletee sio perfume yangu. Kwa hiyo yule ni msaidizi wa huyo msanii, lakini yeye anapotembea anakwambia mimi meneja, lakini katika nafasi za umeneja huko hivyo, meneja unatakiwa uanze kuunda msanii mwenyewe, uanze kumuongoza msanii mwenyewe, uanze kuongoza kazi zake, uende kufikiria tunapataje pesa, uende kufikiria leo msanii wangu atakuwa namba ngapi. Huyo ndo meneja. Lakini kila kitu anafanya msanii alafu meneja sio meneja. Wewe ni monitor au kilamba au sana sana ndio monitor hiyo.
Lakini pia siku hizi watu wamekuwa na mtizamo ya kwamba ili uwe meneja lazima uwe na pesa za kuweza kumuendesha msanii.
Meneja maana kwanza kukubaliana na msanii. Ili swala la fedha linakuja baada. Lakini na vile vile ujue huu muziki. Lakini wengi sasa hivi muziki hawajui. Wengi wanataka kuuza sura zao. Wengi wanataka kuonyesha mavazi yao. Wengi wanataka kuja kupata kina dada hawa. Kwa hiyo la msingi sio mameneja hao nakwambia kwenye hilo kundi unaweza kusema kuna mameneja wawili au watatu kwenye kundi hilo. Ukijumlisha na sisi unaweza kusikia Tanzania nzima kuna mameneja hawazidi labda 6. Kuna mimi, kuna Tale, kuna Salam, kuna Seven. Wengine sijawaona bado. Unaona? Sasa wengine ndio wanajikongoja kongoja. Kama kuna mmoja sasa hivi yupo kwa msanii wangu Chege, yeye kaamua kujifunza. Umeona? Yule anaweza kawa meneja bora kwa sababu kaamua kujifunza. Lakini leo uje tu uzaliwe unataka kushindana na sisi, huwezi ukawa meneja. Angalia wenzangu wametoka huko mbali, walifanyaje umeneja wao?
Pia tunajua kwamba wewe Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale na Sallam SK mmemsimamia Diamond Platnumz as a manager. Unafikiri ni kwa nini Diamond Platnumz amesimamiwa na mameneja watatu? What is the secret na what is the reason for that?
Hatukuanza watatu, unaona? Tulianza kama kawaida, alianza mmoja, akaja wa pili, akaja wa tatu. Na ile imekuja kutoka na kila muda tunaona kuna matamanio yanakuwepo kwenye sisi viongozi kuonekana tunataka tufike sehemu na msanii wetu. Kwa hiyo unaona wewe nguvu zako zimeishia hapa, na wewe utakuja kuongeza nguvu zako hapa, na wewe ukaja kuongeza hapa. Unajua kuna mwingine yupo Marekani wanne, huyu hataki jina lake tumtaje sana. Umeona? Yeye ni wanne kwa sababu kule anafanya kazi na wasanii wengine. Huyu ni wanne, umeona? Kwa hiyo la msingi tulitengeneza kutoka na ukubwa wa msanii wetu aendelee kukua. Sasa wewe hutaki kujifunza, hutaki kuuliza, leo utakuwaje meneja?
Ndio sababu inamfanya Diamond aendelee kuwa namba moja na kuendelea kuwa mkubwa kila siku, sababu anakuwa na connection zaidi ya meneja mmoja.
Of course lazima hilo ndio jambo kwanza la msingi la kuonekana ukubwa wa usanii wake. Ndio maana sasa kakusanya muziki wake kaenda kana kule juu. Nyinyi gombanieni chini huko namba mnazozitaka. Lakini namba zake anajua kishashika ziko kule. Kwa hiyo la msingi ndio maana sasa hivi anafanya kazi na msanii yoyote. Kawaambia nimekupeni access wanangu, chezeni Zimbawa, mufanikiwe hivyo.
Lakini tukiachana na masuala mazima ya wewe Mkubwa Fella kuwa meneja, una kituo ambacho ni cha kusaidia watoto wa mtaani wenye vipaji kuweza kuendelea kujifunza na kuvinoa vizuri vipaji vyao. So naomba utuambie kwenye kituo chako kile kuna watoto kama wangapi sasa hivi?
Sasa hivi wamebaki wachache, wamebaki 46 tu, lakini kulikuwa na 120 na kitu. Lakini bahati nzuri nimesaidiwa na Twanga Pepeta, wamechukua watoto watatu. Ukija wale Bogos wamechukua watoto wawili. Ukija wale kina Babi Kocha wakati ule Tukuyu walichukua wasanii wawili. Yaani ya mabendi mabendi kidogo ndio wamesaidia. Na ukija kwenye mataarabu tarabu huku wale huyu hawa wanaitwa Nakshi Nakshi wale. Wale wamechukua wasanii 64 wale. Umeona?
Wengi wamechukuliwa chukuliwa, yani inakuwa inasaidia. Wengine wanaimba solo, wengine wanaimba wenyewe, na kuna wengine siku hizi wanao wamejiajiri wenyewe, utakuta wanapiga gita hivyo, lakini wamekuja wamejifunza, wamepata elimu ya mziki hivyo.
Mkubwa Fella, umeeleza wazi ya kwamba vijana wakisha shiba wanaanza kuleta dharau na kuanza kusahau wale ambao wamewasaidia. Lakini hichi kitu akija kufanya wewe uache kusaidia watu, yani bado unaendelea kusaidia vijana wengine na wengine tena kwa wingi zaidi hata ya wale wa zamani. Kwa nini unafanya hivyo?
Mkubwa mpaka mimi Mungu anichukue. Mwisho siku nilivyoanza, sikuanza kwa sababu eti labda nilikuwa nataka labda hela. Nilianza kuja hapa Tanzania, nilivyorudi ile 99 niliona kuna watoto wanaumiza watu hapa Dar es Salaam, walikuwa wanaitwa Panya Road wale. Mimi nikaona hawa, serikali kweli inasema kwa sasa ajira ni ndogo, ajira ni chache na watu tuko wengi, lakini nikaona hawa sisi tuwasimamie kwenye mziki, na mziki huu ndio ulikuwa umeanza, japokuwa zamani ulikuwa mziki muuni, lakini mimi nikaona hata ngoja nijitoe kwa sababu ya wenzangu. Yaani nilikuwa kama greda tu, na ndio maana na mimi meneja ndo wa kwanza, hamna meneja mwingine. Kwa hiyo nilifanya vile kutokana, nilikuwa nafikiria mimi leo Mungu anipa ugali, lakini kuna watoto wa majirani zetu, kuna watoto wa ndugu zetu hawana hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukaanza kusimamia, nilimsimamia Juma Nature kwa wakati ule, tukaja TMK, kwa sababu niliweka TMK kwamba nilishaona kule TKZ wanaofanya South Africa. Kwa hiyo nikaona ngoja tufanye. Kwa hiyo la msingi pakawa pana changamoto, na uwezo ukafanya jambo bila changamoto. Na ukiona hakuna changamoto basi labda Mungu hataki uendelee na hilo jambo. Lakini ukiona changamoto Mungu anakuonyesha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo leo mimi nikisema nakatisha tamaa za watoto, yaani sasa bwana mimi basi sasa hivi nalizika na hizi hela nalipo na Nasibu. Zamani hela nilikuwa natoa mimi, lakini sasa hivi pesa nalipo na Nasibu mimi. Kwa hiyo leo nikisema bwana hizi hela za Nasibu ndo zangu, hamna. Kumbe Mungu anaweza kuwa ametengeneza daraja ndio mie nipate ile hela, lakini nyingine watumie na wale. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo la msingi changamoto hizi hatuzikimbii. Watalopoka baadaye wakiwa Mungu akishawapa upeo wanarudi tena, da mheshimiwa yule katusaidia sana au mzee yule katusaidia sana. Hilo. Kwa hiyo mimi Mungu akinichukua, no way, ndio kwa muziki wangu umekwisha kwa upande wangu, atasaidiwa na watu wengine.
Hapo hapo Mkubwa Fella, tunajua ya kwamba ulishawahi kumsimamia Juma Nature as a manager na ukamsaidia na akafanya vizuri na mpaka sasa hivi ni living legend, bado yupo na anafanya vizuri. Sasa juzi kati ilitokea show na akaulizwa na mashabiki kwa nini hajaenda kuperform, akasema ya kwamba hawezi kufanya show za 500,000, yani ana deserve more, inabidi aheshimike na nini. So nataka utuambie tu wewe una mtazamo gani kwenye hili swala la Juma Nature kuweza kuikataa hiyo show?
Mimi labda niseme kwa lile siwezi kuliingilia, ila kama mzazi au kama mlezi wa Juma Nature yule, sijajua nini kinamtatiza kwenye kichwa labda. Kama yeye mwenyewe alifanya vile sijajua, kama sio yeye mwenyewe sijajua, na sijakutana naye, manake nakaa naye kwenye kata moja yule. Kata yangu hiyo hiyo. Nilikuwa msanii wangu, lakini sasa hivi ni ndio diwani wake. Kwa hiyo endapo nitapopata muda wa kuongea naye, naamini ndio tutakuja kufanya mazungumzo mazuri. Kuna kazi zinafanywa msaada na huyo Diamond, yaani kazi zao. Maana wana kitu wanaita TNC. Mungu akijalia sangine wiki hii tunaanza kutoa nyimbo yao mpya. Huyo Diamond ndio anawasupport nyimbo yao. Huyo Diamond ndio anayefanyia promotion. Huyo Diamond ameimba nao. Sasa huwezi kujua kuna shida gani. Umeelewa? Kwa hiyo tutaongea mbele huko, nadhani yatakwisha, lakini haya yataisha mwisho siku. Tunachotakiwa sisi Mungu aone tunasupport watu tu. Hatutaki kuonekana kwamba bana eti leo mtu kwa kufanya jambo baya eti wewe uendelee kununa tu. Hii Tanzania hatuna moyo huo. Sisi tuna moyo kwamba huyu akikua atajirekebisha.
Mkubwa, wewe ni moja kati ya mtu ambaye umekuwa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, umekuwa meneja wake kwa muda mrefu sana pia, na upo karibu naye. Ukiachana na masuala ya kazi, pia ni mtu ambaye ni kama familia, mpo karibu muda mwingi. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanamjua Diamond as msanii, lakini hawajui maisha yake ya nje ya usanii. So hebu naomba leo utupe ka exclusive kidogo kwa upande wako wa Diamond unayemjua sasa, ambaye unaishi naye muda mwingi, mna spend na nini, ni mtu wa aina gani?
Mimi naweza nikakwambia Diamond ni mtu, ni mtu tena ni mtu na nusu. Unavyoona picha unaweza ukamhukumu. Unaweza ukasikia maneno yale maneno yanazungumziwa Diamond, wewe unaweza kumhukumu, lakini ukikaa pamoja na Diamond meza moja utajua Diamond ni mtu gani. Mfano mdogo, wakati sisi tunasema tunapambana na Diamond afike juu, kuna watu walitubeza sana. Mimi unajua kundi langu ndio lilikuwa namba 1 hapa Tanzania, lakini watu wakatubeza sana. Lakini nikiangalia katika situation za wasanii wangu, unaona wengine wanakengeuka ovyo, wengine huenda azimu, mwingine anajifanya yeye anaongea anavyojua, umeelewa? Na ukija kwa Tale huko naye anajua kuna changamoto zake ziko, anaziona zinamuingilia ingilia huko. Lakini kafika wakati Tukasema hapa sisi tumkumbatie Nasibu afike mjini, na akifika mjini atatoa matawi waje kusaidiwa watu. Lakini leo unaona ofisi yake na watu 255 wanasaidia mziki wao waimbe, waje kulipwa wao mshahara. Kwa hiyo moja hilo la ibada la Mungu tayari tushalifanya. Kwa hiyo la msingi hapo ndo utajua Diamond ana kitu gani katika mwili wake au kitu gani kwenye roho yake. Na sisi tulikuwa tunataka kutengeneza awe mkubwa asaidie wenzie. Na unaona mimi na Tale na Salamu hatukutaka kuwa karibu na redio kwa sababu mimi sina elimu yoyote yani elimu yoyote kuhusu media. Endapo nikikaa pale alafu nikileta ule ubinadamu wangu wa nje, wewe ulinitukanaga, sikupigi ngoma yako. Kwa hiyo ndio maana yule akawaajiri watu waje kupiga ngoma ya mtu yoyote. Hakuna wewe ulipiga gombana na Fella, wewe ulifanya nani na Fella, au wewe ulifanya kitu kibaya kwa Tale, hakuna. Kwa hiyo ndio utajua Diamond ni mtu gani.
Kuna hii notion kwenye vichwa vya watu wengi sana, Mkubwa Fella, ya kwamba ili uweze kutoboa lazima uwe na fitna nyingi sana, yani unafiki mwingi sana kwenye game. Yani ukiwa straight, ukiwa real huwezi kabisa kutoboa. Yani inabidi kuna watu wanafikie, inabidi uwatengeneze fitna watu wengine ili uweze kuzidi kuwepo na nini. Hebu niambie, wewe unaamini ya kwamba mziki wa bongo ili kuweza kutoboa na kumaintain kwa muda mrefu inabidi kuwe na fitna?
Labda niseme before huko, lakini kipindi hichi hapa mwenye bahati ana bahati tu. Umeelewa? Na wengi unaona tunaofanya nao hawakutupendaga zamani. Lakini sisi tuko na hii Tanzania zamani walikuwa watoto, sasa hivi watu wameoa, wanawake zao, wana maisha yao, wameanza kujua umuhimu wa watu. Basi tufanyeni kazi, watu wanafanya kazi, tunaenda tunacheka, tunarudi tunacheka hivyo. Lakini mwanzo kulikuwa tunachokifanya watu wengi walikuwa wanakipinga, wanaambia hawa bwana wafiki kokote. Na hata walikuwa wakiitwa, jamani njoni mfanye interview. Ah bwana sisi bwana tufanye kwa sababu uko sehemu fulani tumegomewa huko. Lakini mimi ninachosema sasa hivi kila mtu anajua muziki ni riziki aloandika Mwenyezi Mungu. Kokote fanya, kokote ishi hivyo.
Kitu gani ukipende siku hizi kwenye music ya Bongo?
Kutengeneza muziki usiokuwa na rutuba katika muziki. Yaani mtu akiona kuna muziki si umetoka South Africa huko. Yaani sasa hivi sio bunifu watu kutengeneza nyimbo zetu. Muziki wetu kuuendeleza. Sasa hivi watu wengi wanaangalia mapiano, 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 lakini ni muziki wa upepo tu. Upepo utaondoka. Yaani kusi lake likiondoka tutaendelea na Bongo Flava yetu.
Alright, kwa kuwa umesema wewe Mkubwa Fella, sisi hatuna la kuongeza kwa sababu unaijua vizuri sana game. Lakini on top of that, kwenye swala zima la kuijua game ya Bongo Flava, umekuwa kwenye this industry for a very long time. Umekuwa kwenye industry ya Bongo Flava kwa muda mrefu mrefu sana, unaijua vizuri. Vijana wengi wamekuwa kwenye mikono yako, wengine hata kama sio kwenye mikono yako, lakini wamekuwa unawaona. Mziki wa Bongo Flava pia umekuwa unauona mpaka unavuka fedha, unaenda mpaka na kuanza kusikika hata nje ya Tanzania, you are there na unauona. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho haukipendi kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava?
Kutengeneza muziki usiokuwa na rutuba katika muziki. Yaani mtu akiona kuna muziki si umetoka South Africa huko. Yaani sasa hivi sio bunifu watu kutengeneza nyimbo zetu. Muziki wetu kuuendeleza. Sasa hivi watu wengi wanaangalia mapiano, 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 lakini ni muziki wa upepo tu. Upepo utaondoka. Yaani kusi lake likiondoka tutaendelea na Bongo Flava yetu.
Tumalize na hili hapa, Mkubwa Fella. Wewe ni diwani katika kata ya Kilungule. Kwanza nikupe hongera kwa kuweza kujenga barabara kwenye kata yako. Hongera sana kwa hilo. Lakini mimi nataka uzungumze na wananchi wako sasa lastly.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hai mpaka leo na kupata kunipa ufahamu. Pili nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuleta miradi mingi katika wilaya, lakini katika kutumia kata zote 20 na kitu hizi 23. Kwa hiyo kwenye kata yangu mimi kwanza nashukuru nimepata bilioni 16, tumejenga barabara za lami na za zege. Nikapata milioni 450 nimejenga sekondari. Nimepata milioni 150 nimejenga zahanati. Vitu vingine nimejenga mimi mwenyewe na wadau wa kule kule, mfano vituo vya polisi, visima, nini vingi nimefanya kwa pesa zangu, lakini na kushirikiana na wadau wa Kilungule na wengine hata wakai Kilungule, lakini kwa sababu nikimwona yule mdau namfuata naye ananisaidia, mimi nashukuru. Lakini sana sana nguvu zote ziende kwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kwenye makata yetu kupata sekondari kote. Sasa hivi bado kuna kata moja tu ya Chang'ombe, lakini naamini hatumalizi huu mchakato, tutakuwa na wao wamemaliza kupata sekondari yao.
Spotlight.
Okay guys, so baada ya kumalizana na Mkubwa Fella, hiyo ndo ina finalize wiki ya kwetu kwa siku ya leo. Hii ndo wiki ya mwisho kwenye mwezi wa 9 jamani. Tukikutana hapa Monday, huo ni mwezi wa 10, aka My birthday month. Jamani, mambo mazuri mengi yanakuja. Lakini mimi nikupe shout out nyingi sana wewe ambao umetenga muda wako kuitizama Spotlight kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tunakupenda na tunakuthamini sana. Shout out nyingi sana ziende kwa producer wa show Chucks Official ambaye ndo pia alosimama nyuma ya kamera kwenye upande mzima wa makeup kama kawaida. Shoga yetu Victoria Charles ndo kahusika hapa. Company kubwa sana tulikuwa nayo kutoka The Bantu pia alikuwepo hapa. Kibilicious alikuwepo humu ndani kuhakikisha kwamba anajua ni nini kina trend kwenye upande mzima wa burudani. Na kule TX kasimama Angel pamoja na Brian. Kwa siku ya leo mimi sina la ziada, tuonane tena on Monday. Ila kwa sasa naomba tukapate burudani mbili tatu alafu tuianze weekend kibabe.
Spotlight.